Karibu mtazamaji wa Be Online, tunakuletea makala ambayo inahusu wanawake. Katika makala hii leo tutaangazia suala zima la mikopo ya 10% ambayo inatolewa hapa nchini kupitia halmashauri zetu. Katika makala hii tutaangazia juu ya mikopo ya 10% kwa wanawake bado kizungumkuti, japo ripoti zinasema vikundi kadhaa vimekopeshwa. Mikopo hii ya 10% ilianza kutolewa kuanzia mwaka 2014 katika halmashauri zote nchini Tanzania. Mikopo hii ni sehemu ya juhudi ya serikali kukuza ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika shughuli za kiuchumi. Mikopo hii pia inakusudia kukuza ujasiriamali, kutoa msaada wa kifedha kwa makundi haya ili waweze kuanzisha na kuendeleza biashara zao, kuwezesha kijamii, kuboresha maisha ya jamii, kuongeza fursa za ajira na mapato kwa makundi haya na kupunguza umaskini. Kwa hiyo mikopo hii inasaidia katika kujenga uwezo wa kiuchumi na kijamii kwa makundi haya ili waweze kuchangia zaidi katika maendeleo ya taifa. Katika makala hii tutaangazia mikopo inayotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Musoma, ambapo hutenga fedha kila mwaka ambazo ni mapato ya ndani, na baada ya kukusanya mapato hayo hutenga kiasi cha 10% kwa ajili ya kukopesha kwenye vikundi. Na mgawanyo wa mikopo hii hugawanywa kwa wanawake kupata 4%, vijana 4%, huku watu wenye ulemavu kupata 2% ya mikopo hiyo inayotolewa katika Halmashauri ya Manispaa ya Musoma. Katika Halmashauri ya Manispaa ya Musoma kwa mwaka wa fedha 23/24, jumla ya shilingi milioni 234 zilitengwa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na jumla ya shilingi milioni 58 zilikopeshwa kwa vikundi 11, ambapo vikundi 6 vilikuwa ni vikundi vya wanawake vilipata mkopo wa shilingi milioni 51, vikundi viwili vya vijana vilipata milioni 14, na watu wenye ulemavu ambao waliomba mmoja mmoja walikuwa ni watu watatu, nao walipatiwa milioni 3 kwa kila mmoja kupata milioni 1. Katika mwaka wa fedha wa 2024/25 halmashauri ilitenga kiasi cha shilingi milioni 198, fedha ambazo zipo na zinasubiria kukopeshwa kutokana na serikali kusitisha utoaji wa mikopo hiyo ya 10% kwa sasa. Licha ya fedha nyingi kuonekana kutengwa kwa ajili ya mikopo ya 10%, lakini bado kumekuwa na kizungumkuti cha upatikanaji wa mikopo hiyo kwa wanawake. Na hapa nipo na baadhi ya wanawake kutoka katika vikundi mbalimbali, nao wanaeleza namna ambavyo kuna changamoto na ugumu wa upatikanaji wa mikopo hii ya 10%, huku wengi wakidhani mikopo hii labda ipo kwa ajili ya watu maalum. Karibu tueleze namna ambavyo kikundi chenu kimepitia changamoto ya upatikanaji wa mkopo huu. Nikukaribishe uungane nami msimulizi wako Asha Shabani.
Kuna mikopo inatoka kwa ajili ya wakina mama wajasiriamali, yaani biashara ndogo ndogo, lakini hiyo mikopo inatoka halmashauri, hatuipati kwa wakati tu. Wanasema tuunde vikundi, lakini katika vikundi hivyo tunajitahidi kuunda, tunapeleka, tunajaza fomu, tunapeleka, lakini hatuzipati hizo pesa, hatujui zinaishia wapi, zimeanzia wapi na zimeishia wapi. Sasa ni kwa nini inakuwa hivyo? Tulipeleka fomu za mkopo, wakawa wanatupiga tarehe kwamba subirini, subirini, tunashughulikia, subirini, subirini, tunashughulikia, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ndio inachangia wakina mama kukata tamaa. Wakisikia wakiambiwa kwamba jamani kuna mikopo ya kina mama, wanaamua wanasema tulishazoea, tunajaza fomu, tunaunganika, lakini hatuipati. Sasa hatujui changamoto ni nini. Kwenye kata wanatuambia nendeni kwenye kata, tukienda kwenye kata wanatuambia tusubiri majibu kutoka halmashauri. Serikali kupitia hiyo mikopo ya 10% ya wakina mama wajaribu kutufikiria na kutujali, hasa kwenye kata yetu ya Kwangwa tumeshahangaika.
Kwenye kikundi chetu tulishatengeneza tukapeleka fomu, lakini ukafikia wakati wa kwenda kupata hizo pesa ili tutengeneze mradi. Mradi wetu tulikuwa tunataka kutengeneza ni wa kufuga kuku. Wakina mama tulikuwa tumejiandaa, lakini tukazungushwa, mara subirieni kwanza, mara nini, ndio hivyo ikaishia hivyo. Tuna miaka 3 sasa hivi tunaenda mwaka wa 4, hatujapata chochote. Viongozi wa kisiasa sasa hivi uchaguzi umekaribia, wanatutafuta tuchukue kadi za wanachama, tufanyeje, eka eka nyingi, lakini vikija vipesa angalau na sisi wengine tujikwamue. Wanachukua wao kama wao tu, hawarudi kutujali wala kujua kama tupo.
Baba walishaniacha nina miaka 6, nalea watoto wangu, naishi peke yangu. Kwa hiyo wakiniwezesha ninaweza na ninaendelea kuwalea watoto na kuwasomesha. Wasipojali sisi wakina mama, mambo mengi yanaanguka. Hebu watuangalie kwa upande wa pili, sisi ndo tumebeba taifa.
Ni wanawake wa KRA kata ya Kwangwa. Tuliahidiwa kuna mikopo itakuja kwa ajili ya kutusaidia ujasiriamali. Tukaahidiwa kufungua akaunti, tukaenda kufungua akaunti. Tumefungua akaunti NMB tangu mwaka 2021 mpaka leo. Mikopo hiyo waliotuahidi mpaka leo hatujaiona. Tulifuatilia, wakawa wanatuahidi mtakuja, tutawajulisha, tutawapigia simu, mpaka leo. Tuliunda kikundi mpaka leo hii kipo, lakini hawajaja kututembelea mpaka leo. Tulikuwa tukiwapigia simu waje kututembelea, wanatuambia tutakuja, tutakuja, mpaka leo. Tunahisi kama mikopo kuna watu maalum, basi watujulishe mikopo hiyo itolewe kwa watu wote, au kama kuna watu maalum basi watujulishe pia.
AB Online pia ilifunga safari mpaka kwenye ofisi za halmashauri ya manispaa ya Musoma na kukutana na afisa maendeleo ya jamii. Yeye anatueleza namna ambavyo vikundi vya wanawake wamekuwa wakipatiwa mikopo na nini hasa changamoto zinazopelekea baadhi ya makundi kushindwa kupata mikopo hiyo.
Jamii inavyodhani hii mikopo inatolewa kwa watu labda wanaojulikana au watu maarufu au ni vikundi vya waheshimiwa, si kweli. Kwa sababu mchakato tunaoanza nao, tunatoa matangazo kwenye mikutano ya hadhara, tunawajulisha wananchi wote waweze kuomba nini mikopo, waunde vikundi. Lakini sisi maafisa maendeleo ya jamii ndio kazi yetu ya kuwasimamia kuunda vikundi. Changamoto labda inayoweza kutokea, kuna wengine wanadhani nikiunda tu kikundi tayari naenda kuchukua mkopo bila kupitia zile sifa. Mwingine anaona kwanza ni usumbufu. Yani wanze wanakuja kunikagua, wanakuja kuangalia sijui mradi wangu, sijui, yani inakuwa hivyo. Wengine wanakata tamaa, wanaona hii labda wana watu wao, lakini si kweli. Kikundi kilichoomba mkopo na kina sifa zote ni fursa kwao kupata nini mkopo. Changamoto niliyoisema ni ufinyu wa fedha, haziwezi zikatosheleza vikundi vyote kwa wakati. Kwa hiyo wakati mwingine unaangalia na kikundi kweli hiki kina wanufaika wake. Kwanza tunaona ajira inapatikana kwa kikundi kile, huo mradi, lakini tunaona ni uzalishaji, labda hiki kikundi kina nature ya kiwanda, kwa hiyo uzalishaji wake tunaona ni mkubwa. Tukisapoti kikundi hiki, kikundi hiki kitanufaika na jamii husika itafanyaje? Itanufaika. Kuna vikundi vingine wapo wanataka mkopo tu haraka haraka, oh sisi tunaenda kugawana. Kwa hiyo hivyo vikundi vya hivyo mara nyingi huwa hatuangalii, tunavichuja, leo unawakuta, kesho huwakuti. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio anaanza kutoa lawama, mbona sisi hawajatupatia. Lakini kiukweli kama kikundi kipo kweli kinafanya shughuli zake na zinajulikana, hicho kikundi lazima kipewe mkopo. Hata kama kitachelewa watapewa nini? Mkopo kwa kuchelewa, lakini mwisho wa siku kikundi kitapewa mkopo. Baadhi ya vikundi wanachelewesha urejeshaji wa mikopo, hawarejeshi mkopo kwa wakati kulingana na makubaliano ya mikataba yetu. Athari ni kubwa kwa sababu tunategemea fedha hizo zirudi tena kukopesha watu wengine. Wanavyorejesha kuna kuwepo zile za mchango wa halmashauri za kila mwaka, lakini kuna fedha zinazorejeshwa pia tunakopesha. Kwa hiyo wanapochelewesha tunashindwa kukopesha watu wengine kwa sababu ya baadhi ya vikundi kushindwa kurejesha mkopo kwa wakati. Kwa hiyo inatuathiri, inaathiri pia na vikundi vingine ambavyo vimeomba mkopo lakini fedha haikutosha, lakini fedha iko kwenye mzunguko, watu hawajarejesha mkopo kwa wakati.
Kumalizia makala hii, tunaona namna ambavyo mpango huu wa mkopo unaendelea kuwa chachu ya maendeleo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kikubwa, makundi haya yanapaswa kuandaa mradi wenye tija na kuwa uvumilivu katika upatikanaji wa mikopo hiyo, kwani tunaambiwa fedha zinazokuwa zimetengwa ni chache.
Kulingana na vikundi vinavyokuwa vinahitaji mikopo. Tuna matumaini kuwa hatua hizi zitasaidia kufikia malengo ya maendeleo endelevu na kuimarisha uchumi wa jamii. Msimulizi wako ni mimi Asha Shabani.